Naitwa Beatrice Simon, nimetokea Kimandolu na kila sababu za kumshukuru Mungu kwa matamko ambayo tumekuwa tukitamkiwa hapa. Nilikuwa nikifanya kazi alafu sioni kile ninachokifanya wala sioni hela ninachokifanyia, lakini namshukuru Mungu baada ya ile tangazo la kuombewa juu ya majuma na ile wiki ya Jumanne.
Oh, kumbe hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako. Oh, wale ambao hawakuwepo Jumapili ni wangapi hawakuwepo Jumapili? Au ni Jumapili au ilikuwa Jumanne? Ilikuwa Jumapili ile ya kuombea siku ya majuma. Safi kabisa, ufunuo unazidi kuja kila siku itwapo leo. Ehe.
Namshukuru Mungu kweli, wiki hii nimemwona Mungu.
Umemwona Bwana.
Nimefanya kazi yani mpaka zimenizidia, yani mpaka asubuhi ya leo nilikuwa nafanya kazi mpaka asubuhi, nikamwambia kwa kweli nawaomba niende kanisani kwa sababu yote haya ni Mungu ndo ameyafanya.
Ndio. Ndio.
Nawaomba tu niende kanisani, baada ya ibada nitakuja kuendelea na kazi. Namshukuru Mungu, nimeona nikifanya kazi na nimeona hela.
Safi kabisa, safi safi. Ni kweli. Aminini, kuna watu wanafungwa katika majumba. Watu wanafungwa katika majumba. Sio majuma kama majuma ile jina la mtu, hapana. Kama Mungu akileta ufunuo namna hii ni jambo la baraka katika maisha. Lazima tuone miujiza ikitembea, lazima tuone watu wakibarikiwa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Basi Jumanne tusisahau kwa ajili ya kuja na hicho kichupa kwa sababu ya kazi. Wacha niongee tu ya kung'arisha nyota zetu. Sio nyota za kiganga, hapana. Nyota ile iliyoonekana katika Afrika nini? Afrika Mashariki. Alafu Yusufu anapewa maono, anaambiwa mpeleke mtoto wapi? Misri, kwa sababu adui tayari anakuja. Tumwambie Herode, sema wewe Herode, pamoja umekufa, lakini tangazo limetangazwa, mimi sio maskini tena, bali ni tajiri.
Wewe Herode, pamoja umekufa, lakini tangazo limetangazwa, mimi sio maskini tena, bali ni tajiri.
Hebu shangilia utajiri wako. Baba, shangilia tena zaidi. Asante. Mama.
Kwa namshukuru Mungu sana kwa hilo.
Ndio.
Hata ile roho ya madeni ambayo ilikuwa ni ya kukopwa kopwa, namshukuru Mungu imeondoka.
Ndio.
Sasa hivi watu wanafanya kazi vizuri na nalipwa kwa keshi.
Safi kabisa. Safi. Na nyewe nawatangazia mkalipwe kwa keshi.